Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama TBC1 Habari na sasa ni wasaa wa michezo na burudani, na leo yupo hapa Jane John kwa ajili ya kutujuza yale ambayo yamejiri. Jane, kunani katika michezo?
Wawa kuna vitu vingi, nakumbuka kipindi hiki ni dirisha la usajili, makocha kuondoka. Kwa hiyo kuna mambo mengi, hususan kule Shinyanga kuna kitu kipya kutoka kwao.
Karibu tujuze.
Naam, asante sana. Karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jane John. Kocha msaidizi wa timu ya taifa Taifa Stars Hemedi Moroko ameingia makubaliano ya miezi 6 kukinoa kikosi cha timu ya Stand United ya Shinyanga katika mzunguko wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Msemaji wa Stand United Deokaji Makomba amezungumza nami kwa njia ya simu juu ya ujio wa kocha huyo kutoka huko visiwani Zanzibar.
Hizi mechi 15 zilizobaki kwa maana ya raundi ya pili, na tunayo imani kubwa kwamba atakuwa msaada mkubwa kwetu. Ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa katika soka, na kama unavyojua Jane John ni kwamba yeye ni msaidizi katika ile timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Kwa hiyo tunayo imani kubwa kwamba atatusaidia katika hizi mechi 15 zilizosalia, na mara baada ya hapo sasa ndio tutakaa vizuri sasa na kuweza kuona tunaendelea naye au la katika msimu ujao.
Makomba huyo akizungumzia ujio wa kocha Hemedi Moroko kukinoa kikosi cha timu ya Stand United. Kumbuka kwamba Stand United ilikuwa ina kocha hadi mzunguko wa kwanza unaisha wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara baada ya kocha wao Mfaransa kuondoka kutokana na timu hiyo kuvunja mkataba na Akashi ambao walikuwa wadhamini wa Stand United, na sasa wakashindwa kumlipa kocha kutoka Ufaransa. Wameingia mkataba na Hemedi Moroko wa miezi 6 tu kuinoa timu ya Stand United. Tuelekee kule Tanga.